Mchungaji huyu anatafuna nyama za waumini wake ili aongeze uwezo wa kufanya miujiza. Wanasali kwa kumfuata, wanayasikiliza mafundisho yake, lakini hawajui kuwa kichwa chake hubadilika na kuwa cha simba. Aliingia makubaliano haya na shetani bila ya kujua anamkosea Mungu wake mpaka mambo mazito yalipomkuta. Mpendwa mtazamaji, karibu katika mkasa wa Pastor Frank. Hii ni Simulizi Official. Kabla hatujaendelea, ili usiwe unapitwa kabisa na burudani zetu, hapo chini kuna alama ya kimkono kama hiki, kiguse hicho kialama. Vizuri. Pia ingia hapo katika komenti, tuambie unaitwa nani na unatufuatilia kutokea pande zipi. Karibu.
Frank Charles Sanga ndiyo majina yake matatu. Zamani alikuwa ni kijana mtaratibu, mchangamfu kwa kila mtu, lakini mwenye ufukara wa kutupa. Yote hayo yakiwa yamechangiwa pakubwa na historia yake ya maisha. Hakuweza kumaliza masomo, wazazi wake wote wawili walifariki na ndugu ambao walisalia wakajibebea mali zote. Akiwa ni mtoto wa pekee wa familia hiyo, akajikuta ametelekezwa na kugeuka kuwa mtoto wa mtaani. Maisha barabarani hayakuwa mazuri. Alikula vitu vichafu vya kuokota jalalani na kulala mahali popote ambapo usiku unamkuta. Makundi yakammeza, naye taratibu akaanza kuvuta bangi na kupora katika maeneo ya hapa na pale. Yote ikiwa ni katika kujitafutia riziki ili tumbo lipate chochote. Hatimaye siku moja 40 zake zikafika. Akiwa na kijana mwenzake ambaye ndiye alimfundisha tabia hiyo, walimkwapua bwana mmoja simu, naye akawa mwepesi wa kupiga kelele. Raia wenye hasira kali wakawadaka wote wawili. Kwa bahati mbaya zaidi, lilikuwa ni eneo la sokoni, wakala kipondo kizito. Kisha kikaagizwa kidumu la mafuta na kiberiti ili wote wawili wachomwe. Alianzwa wenzake. Frank alishuhudia mwalimu wake wa wizi akiteketea kwa mafuta huku akipiga makelele makali ya uchungu. Hata yeye pia alikuwa katika kilio kikali cha kuhitaji msaada. Hakuna ambaye alimsikiliza. Aliogeshwa mafuta ili apigwe kiberiti. Lakini kabla ya kufanywa hivyo, polisi wakatokea. Raia wakakimbia. Hiyo ikawa ndiyo salama na ponya ya Frank.
Kawekwa ndani kwa siku 2-3 kwa ajili ya usalama wake na baadaye akaachiwa. Tangu kipindi hicho, Frank aliamua kubadilika na kuwa kijana mpya ambaye ni mtaratibu. Lile tukio la mwenzake kuchomwa moto halikumtoka moyoni. Aliamua kufuata njia za halali. Alianza taratibu kuuza karanga, mara aoshe viatu na mambo mengine ambayo taratibu yalianza kumsogeza katika uchumi mzuri. Miaka ilisonga. Frank alishabadilika na kuwa kijana mkubwa ambaye alimiliki biashara nzuri, biashara ya mgahawa iliyokuwa ikimwendeshea maisha yake, na tayari alifanikiwa kupata mke na mtoto mmoja wa kiume. Biashara haikuwa ya kipato kikubwa, lakini ilitosha kumpa chakula chake cha kila siku na kuweza kubadilisha mboga kwa hapa na pale. Mpaka siku ambayo Frank alipigiwa simu usiku na kuambiwa mgahawa wake wote umeshika moto. Frank alitoa kilio cha maumivu makali sana kwa sababu hakuwa na sehemu nyingine ya kujipatia riziki. Rasmi akawa amerejea upya katika umaskini. Mkewe akamwacha na kwenda kwa mwanaume mwingine. Ile nyumba ambayo waliijenga ilibidi iuzwe kutokana na madeni yaliyokuwa yakimkabili. Hali ya Frank ikawa ni mbaya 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 sana. Akaamua kurudi katika shughuli zake ndogo ndogo ambazo aliwahi kuzifanya zamani. Hakukata tamaa, aliamini kama Mungu ndiye aliyemuinua, basi ndiye aliyemshusha, na kama itampendeza, yeye atamuinua kwa mara nyingine.
Frank alianza kuchoma mahindi. Biashara yake haikuwa nzuri. Kile alichokuwa kikiingiza kutokana na biashara hiyo kilikuwa ni kidogo mno na kipo chini ukilinganisha na kile cha awali. Hali ilikuwa ni mbaya.
Mpaka siku ambayo ilisimama gari moja ya kifahari sana mbele ya jiko lake alilokuwa akitumia kuchoma mahindi. Frank hakulizingatia, akahisi ni mtu anayeulizia njia tu, lakini mlango ulipofunguliwa aliteremka mtu ambaye alikwenda moja kwa moja na kuomba apatiwe hindi moja. Bwana huyo alikuwa amepiga suti moja kali sana nyeusi iliyonyooka na kumkaa vizuri mno mwilini mwake. Alichukua kipande cha shilingi 500 kisha akatoa noti ya shilingi 10,000. Frank alipotaka kumrejeshia chenchi, bwana huyo alikataa. Frank alishukuru, bwana huyo akacheka, kisha akamwambia asijali lolote kwa sababu anamjua mvulana huyo. Jamaa akajitambulisha kuwa anaitwa Kevin na waliwahi kusoma pamoja huko zamani. Kwa bahati mbaya, Frank hakuweza kabisa kumkumbuka bwana huyo. Lakini kwa sababu ya pesa, Frank aliamua kujichangamsha na kujichekesha ili asije akaipoteza ile pesa iliyokuwa mkononi mwake. Tangu siku hiyo ikawa ni kawaida ya tajiri Kevin kupita mbele ya biashara ya Frank na kununua mahindi ya bei ndogo huku akitoa pesa nyingi sana. Pamoja na kusema kuwa walisoma pamoja, tajiri Kevin hakuwahi kumweleza Frank kuwa walisoma shule gani na darasa la ngapi. Hata Frank pia hakuthubutu kuhoji zaidi, akihofia asije akapoteza ukaribu huo na tajiri. Hata kama bwana huyo angekuwa amemfananisha, basi ni bora ikabaki hivyo hivyo kuliko akajua ukweli na mwisho urafiki ukapotea.
Frank alitamani kuomba jambo, akajikaza kwanza kwa wiki kadhaa, lakini baada ya muda alishindwa kujizuia. Akaweka ombi kwa mwanaume huyo akimtaka amsaidie kumwongezea mtaji ili ikibidi afanye biashara kubwa zaidi. Kevin alicheka baada ya kusikia hilo, akamshika bega Frank, kisha akamweleza kuwa asije akajidanganya kuwa utajiri upo kwenye biashara ya halali hata siku moja. Kuna maeneo ambayo utajiri umejificha na maeneo hayo yanafahamika na watu wachache. Ikiwa na yeye atatamani kuwa miongoni mwa hao wachache, basi yuko tayari kumsaidia. Frank kwa kihoro cha hali ya juu aliuliza ni wapi huko utajiri ulipo ili na yeye aweze kuupata, kwa sababu maisha ya mateso na tabu tayari ameshayachoka. Anatamani kushika hela nyingi na yeye ili aendeshe magari ya kifahari na ya gharama. Kevin akamjibu kuwa asiwe na haraka, baada ya siku kadhaa atafika eneo hilo kumtembelea na atamchukua ili ampeleke huko katika utajiri. Basi Frank alikaa na kusubiri kwa hamu na hatimaye siku hiyo ilifika. Kevin alipaki gari lake mbele ya biashara ya Frank, akamwambia apande. Frank akauliza aweke wapi jiko lake la kuchomea mahindi. Kevin akamwambia hakuna haja tena ya jiko hilo, anatakiwa alitupe kabisa akitaka, kwa sababu tangu siku hiyo ataanza kushika hela nyingi mpaka ashangae. Frank akapanda kwenye gari akihisi anakwenda kuonyeshwa biashara ya kufanya ambayo ingempa utajiri mkubwa.
Walikwenda moja kwa moja mpaka katika shamba kubwa lenye miti mirefu ya kutisha. Frank akacheka na kumwambia rafiki yake ni bora angesema muda wote kuwa amefikiria kumleta shambani ili amuoneshe kilimo. Kisha akamwambia kama ni kilimo, hilo ni jambo analolijua kuwa lina utajiri, lakini ni bahati ya wachache. Sio kila anayelima anaweza akapata mavuno ya kumpa fedha nyingi za kumtajirisha sana. Kevin akasikitika, kisha akamwambia eneo hilo sio kwa ajili ya hela za kubahatisha, hapo amefuata hela za uhakika. Hivyo asiwe na wasiwasi wala haraka, anapaswa tulie akajionee mwenyewe. Walikwenda moja kwa moja wakiukatiza msitu mkubwa hata walipolifikia pango ambalo lilizizima ukimya wa kutisha. Nje ya pango hilo, Kevin alivaa nguo kubwa mithili ya kanzu yenye rangi nyeusi, kisha akampa Frank yenye rangi nyeupe.